Sasa nadhani umeona kasi yangu. Huyu kikaragosi hatakusumbua tena, ila sasa lazima uongeze dau kubwa, maana nimetumia nguvu nyingi sana kuweza kupata miujiza hii. Lakini zaidi, hizi nguvu nitakupatia pia na wewe. Atapokusogelea tena, utakuwa na uwezo wa kubadilika na utapambana naye, kamwe hatakuweza.
Hapo sasa utakuwa umetisha kweli kweli mganga wangu. Yaani tena nataka na mimi nigeuke joka, anakonda joka kubwa lile. Tena mimi nataka niwe joka dume, usije kukosea ukaja kunifanya joka jike, nikaja kuliwa, utakuwa umekosea kweli kweli. Nifanye joka dume. Yaani mtu akiniletea ujinga sasa hivi nigeuke nyoka. Hapo nimekukubali mganga, na niko tayari kukupa hela yoyote unayotaka. Umenifanyia miujiza sijawahi kuipata toka kwa mganga yoyote tangu kuumbwe kwa hii dunia.
Sikubali. Yaani lazima nikakusanye nguvu. Ba mdogo amejifanya amepata mtetezi. Yule mganga kuniharibia mimi mipango yangu. Mimi nataka nimkomoe ba mdogo kwa makosa anayofanya, anaingilia ingilia. Anajua mimi nilichokosewa. Ngoja na mimi nikajipange. Ngoja nikajipange na mimi nikachukua jeshi langu nikaombe kampani. Mkude, sasa ulichokifanya ndio nini? Yaani ndio nini sasa mtu unamrambisha mwenzako hasali, halafu kumbe hauko tayari kuwa naye? Unamaanisha nini? Uone mimi unanitesa moyo wangu, mwenzako kazi hazipandi. Muda wote nakuwaza. Kwa nini unanifanyia hivi jamani? Afisa. Yaani we acha tu afisa wangu. Hapa mimi siko sawa sawa hata kidogo. Kwanza hata nguvu yenyewe ya kufikiria mapenzi na kusimamisha misuli sina hapa. Niache kidogo. Yaani kumbe yule mtoto aliyekufa yule ni binti yangu, katoka kwenye pingili pingili zangu za mgongo. Damu yangu kabisa. We Mkude, mbona sijakuelewa? We uko sawa sawa au una matatizo? Mbona sikuelewi siku hizi? Mtoto yupi unasema mwanao? Wewe una mtoto wewe? Mtu ndo umekuja jijini. Hukuwahi kuwepo hapa mjini. Huyo mtoto ulimpatapata vipi? Ukweli ni kwamba ni hadithi ndefu sana, nikisema nikusimulia hapa sasa hivi tutakesha, tutamaliza. Ila kimsingi yule mtoto Chausiku ambaye nimepewa kesi ya kufuatilia kifo chake, yule mtoto damu yangu, yule mamake mimi alikuwa mwanamke wangu kijijini huko Morogoro kabla sijavaa milima na mabonde kuja Dar es Salaam. Yaani kiukweli afisa, nimechanganyikiwa hapa.
Ndevu, nini kimetokea? Mbona waonekana tofauti? Imekuwaje tena? Umepata ajali au nini kilichokusibu?
Yaani Bwana Razaki, we acha tu ndugu yangu. Mambo yaliyonitokea, yaani sijui nikwambie ni sinema ama ni filamu au vipi, lakini ndo uhalisia. Sijapata ajali yoyote unavyoniona hapa. Hivi ndivyo nilivyokuwa mtoko wangu tangu jana nakwambia. Nimevalia hivi. Sasa kilichonileta hapa kwanza nisaidie mavazi ili nirudi nyumbani. Siwezi kuendelea kutembea hivi, watu wanishangaa sana barabarani.
Lakini Ndevu, maelezo yako unajua hayajitoshelezi. Yaani imekuwaje kwaje hadi umeamua kuvaa nguo hizo? Kwanza hizo nguo au mabandeji ya hospitali hayo? Unajua bwana, tutakuletea na mambo ya masahara. Mimi niko kazini, huu muda wa kazi. Kama leo siku kwa wajinga au waleta utani, acha utani wa kijinga bwana Ndevu. Hebu kuwa serious bwana. Huwezi kunivalia mimi hivyo afu unasema eti nje nikupe nguo. Nguo nikupe za vipi? Mimi kwani ofisini naja na nguo?
Razaki, huu sio muda kuanza kupeana maelezo wajua. We nimekwambia nipe nguo. Ila kimsingi ule mtoto Chausiku ndo amenifanyia yote haya. Ila na yeye nimemkomesha kudadadeki zake. Hakutana nacho. Na sasa hivi nakwambia hapa nina miguvu ya ajabu, binadamu yoyote haniwezi.
Asije akatokea mtu akataka kunichezea chezea. Sasa hivi mimi nakwambia nina uwezo wa kuwa anakonda. Usilete masiara nami kabisa hata wewe.
Masikini rafiki yangu bwana Ndevu. Yaani nakuona kabisa umeshakuwa tatumzuka. Huyo Chausiku anavyokutokea tokea amekuchanganya. Sasa hapa si twende Milembe au twende Muhimbili, si hata tuanzie wapi. Lakini kimsingi mimi naona wewe umechanganyikiwa wewe. Hauko sawa sawa kabisa. Yaani hauko sawa, mtu hata akikuangalia hivi anajua hauko sawa. Mambo unayozungumza ni meusi, kila kitu chako cheusi.
Habari za saizi dada?
Salama. Karibu. Sijui nikusaidie nini.
Na imani hapa ndio nyumbani kwa Chaunabe, si ndivyo?
Ndiyo, karibu. Wewe ni nani? Manake ametoka, hayupo kwa sasa.
Okay. Sasa mwambie kitu kimoja, kwamba alikuja mtu hapa anaitwa Chadogi. Na huyo bwana Chadogi mweleze kama hivi ninavyokuambia. Amekuja hapa anataka fedha yake. Yaani anataka hela yake. Kwa maana kazi alionipa mimi nishaimaliza. Yeye anaona kuwa jambo jepesi nini?
Chausiku, ulikuwa wapi? Mbona hutulii? Muda wote unatafutwa wewe, huonekani mahali ulipo. Aya, huku umetokea wapi? Hii njia si njia ya kuelekea lango la kwenda duniani. Ina maana ulienda duniani Chausiku? Amna mlinzi mkuu. Sikwenda duniani. Nilikuwa tu natembea tembea kupunga punga upepo, kupunguza mawazo, kubadilisha mazingira, ndo maana nikaja huku. Siwezi kwenda duniani. Najua hayo ni makosa makubwa sana, maana nitatoa siri za huku na watu waliokuwa duniani hawataki kujua siri iliyokuwa huku. Chausiku, mimi nina uelewa mkubwa kukuliko. Ninajua kuwa umetoka duniani, na hii sio mara yako ya kwanza. Ni mara kadhaa umekuwa ukitoroka huku na kwenda duniani. Utakuja kupewa adhabu kali ya kutupwa motoni. Umepata msamaha, uko peponi, bado hutulie, unarudi duniani, unafanya kosa. Sikiliza nikwambie kitu, ukirudia tena kufanya makosa ya namna hii, nitakusaliti. Sitakutetea kamwe Chausiku, nitapata adhabu kali. Iwe fundisho na kwa wenzako. Basi mlinzi mkuu, naomba unisamehe, sintorudia tena hayo makosa. Nilikuwa naenda duniani kweli, nisiwe mwongo, ila nilikuwa na kisasi. Nilikuwa na kisasi na mtu, na bado kisasi hiko hakijaniishia. Natamani kulipiza. Nimefariki kwa hila na aliyesababisha bado anaishi. Nataka na yeye afe. Chausiku, umechoka kuishi peponi, si ndio? Yaani unaanza kufanya madhambi ukiwa huku. Hujui kupanga au kuratibu mauaji ya mtu au hata kutamani mtu afe. Ni dhambi kubwa isiyofutika hiyo ukiwa huku. Kwa hiyo unataka nikakusemelezee ili utu motoni, si ndio? Naenda kukusemelezea. Mlinzi mkuu, nimeomba unisamehe, usinisemelezee. Jamani, motoni sio pazuri. Leo wakati napita njia nilipita, nimeona jamani watu wanavyoteseka kule. Halafu wameletwa waunguzaji wapya, wametoka depo, wana hasira kweli. Hata nifanya kitu kibaya, nisamehe, mimi natubu na sintarudia tena makosa. Nisamehe jamani, nisiende motoni. Motoni jamani, nyinyi mpakie.